Moja kwa moja tunaingia kumuulika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo na wenyewe wanajiandaa na mikiki mikiki ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao wao watashiriki na michuano mingine yote ambao watashiriki kwa msimu wa mwaka 2025-26. Picha zetu za mnato ambazo tumeziona kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, hasa kwenye ukurasa mama wa wekundu wa Msimbazi Simba, tumeshuhudia urejeo wa Kibu Dennis, yuko zake Misri anakula maisha na wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya mazoezi. Hii ni wazi, taarifa ziwekwe kwamba amefeli kwa mara nyingine trial yake aliyokuwa anaifanya pale Marekani, Bwana Wilson John Oruma, ama kuna majibu ya kusubiriana wiki kadhaa wakati tunachakata ulichotufanyia kwenye trial.
Au labda tumuulize Kachero.
Taarifa nilizonazo ni kwamba ameambiwa baada ya wiki mbili majibu kamili yatatoka, ya kwamba sasa urudi Marekani.
Maziku tuheshimiane bana.
Sijawahi kuwa chanzo sahihi.
Hujawahi. Yaani try umekaa na sisi wiki 3 alafu tukupe majibu baada ya wiki 2. Wewe mwenyewe ushajua hapo ushafeli. Wiki 2.
Kwa trial unapewa majibu pale pale.
She. Nimenusa harufu kwamba huenda trial ya Kibu ya kule Marekani haikwenda vizuri. Huenda nimenusa hiyo harufu. Sababu taarifa ilikuwa akifanikiwa Simba na hiyo club itazungumza then wafikie makubaliano ya kumuuza. Lakini Kibu nimemuona ameripoti kwenye kambi ya pre-season ya Simba, anaendelea na mazoezi. Lakini mimi naheshimu sana kiwango cha Kibu.
Hakuna ambaye anakipuuza.
Yes, lakini ukiniambia niangalie ubora ambao unaweza kusema huu unaweza kumpeleka Ulaya, napata ukakasi.
Huoni ubora wa Kibu Dennis wa kucheza Ulaya wala Marekani.
Napata ukakasi sana kwa sababu mpira is not about pressing alafu basi. Mpira kama winger is not about unaficha nyeupe unachezewa fouls alafu basi.
Migongano ipo, pumzi tanki.
No. Mpira lazima umalizie tendo la mwisho. Hapa ndo Kibu na tendo la mwisho na utofauti.
Kibu anashindwa kumalizia tendo la mwisho.
Assist au kuscore. Hizi ni changamoto. Sasa kwa mpira wa Ulaya kuna wakati mwingine kwenye counter ukibaki na beki mmoja wawili, watu wanahesabu nafasi ya kufunga kwa kasi ulionayo, kwa nguvu ulionayo, utengeneze goli kwa mwenzako. Hii ni changamoto. Kwa hiyo kuna mambo ana tick the box. Kuna mambo muhimu ya kumalizia tendo lake na kumwongeza thamani, tick the box. Speed mpe pale tiki. Kubit beki 1v1 kwa nguvu na kumlazimisha mpe tiki.
Lakini kule ni Ulaya au nani?
Marekani.
Marekani.
Yes. Lakini angalia quality ambayo Marekani wanasajili.
Si ile trial ya kwanza alifeli Norway, kwa ni Ulaya ile Norway.
Umeona? Lakini angalia hata Marekani wachezaji wanaosajili kwenye ligi yao kuu au daraja la kwanza. Wengi wametoka kwenye level za professional ambazo ziko juu huku Ulaya, wanaenda kule kwa na umri umesogea, lakini talent wise unaikuta. Kwa hiyo yawezekana hiki ambacho Kibu anakipata Simba kitakwimu, Simba wasikipuuze. Yaani Kibu,
Tuwekane sawa. Tuwekane sawa kidogo. Kibu trial ya Norway hakufeli.
Alifaulu.
Ni kwa sababu ile timu haikuwa na uwezo wa kulipa kiasi cha pesa ambacho kilikuwepo. Ni timu ya chini sana ilikuwa. Nadhani mmesahau kidogo.
Sawa.
Ukiangalia hata nafasi iliyokuwepo kwenye ile timu, ile timu ilishindwa, ilikuwa haina uwezo wa kulipa kile kiasi ambacho pia kilikuwepo. Umeona ile timu ya mwisho ya Norway.
Ya Norway ile.
Lakini kwenye trial, kwenye hiki ambacho kinachoendelea, unapomaliza trial unarudi kwenye klabu yako. Ndio klabu italeta maji, italeta nani? Italeta offer.
Offer.
Kwa kumbe kuna nafasi ya timu kuleta majibu ukiwa tayari usharudi.
Of course, but ukifika muda, yani wewe unapewa trial kama ni 14 days, ukimaliza trial ukae ukasubiri majibu, unarudi kwenye klabu yako.
Yeah.
Kwa Kibu anasubiri majibu.
Hey, possible sasa hayo majibu kuna vitu ambavyo klabu inaweza kuwa. Unajua mchezaji anaweza akawa mchezaji bado ni mzuri, lakini klabu ilikuwa ina option labda mbili tatu, sio? Sio, unaelewa? You should understand kwanza, je, Kibu ilikuwa ni option namba ngapi kwenye timu? Possible kuna mtu alikuwa lazima yuko mbele na kuna watu wawili watatu ambao walikuwa kwenye hizo options.
Kwani Kibu ana umri gani?
Mimi sasa si hapo ndo ngumu. Yaani mimi kujibu swali moja kwa moja, labda Razaki una taarifa za Kibu.
Umri wake.
Ngoja kwanza Majidi.
Swali linaendana vipi na umri?
Na umri.
Kwa sababu alichokuwa nakisema alikuwa anakieleza kiungo mkongwe, kwa nini wewe umekuja kwenye umri wa Kibu? Wasiwasi wako ni nini?
Kwa sababu kuna umri wa kufanya trial.
Kibu wa miaka 26. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 12 1998 kwa mujibu wa mtandao.
Sasa nani Kachero anakujibu kuhusiana na umri? Kuna swali ulikuwa unafuata sasa baada ya umri.
Miaka hiyo ni sahihi kufanya trial? Ndio tukuulize wewe uliyejiuliza.
No. Kama hiyo, kwa hiyo hilo ni swali.
Kwani trial inaenda na umri au trial inakuwa na uwezo?
Kama ni swali, kama ni swali na umri.
Na umri.
Ha?
Na umri.
Kama ni swali kwenye hata hiyo age kwenye kufanya trial. Kwa mchezaji kutoka Afrika possible kufanya trial.
Marekani.
Either Marekani, either Europe. Kwa mchezaji kutoka barani Afrika
Kwa dunia ya leo, kwa umri wa Kibu Denis na mpira wetu, yes, ni umri wa kucheza 26 ni tena anaingia kwenye prime time.
ya kucheza ni umri wa kucheza. Nakubaliana pia na wewe.
Sio?
Nakubaliana kabisa na yeye kwa sababu wewe umetolea mifano ya wachezaji ambao mchezaji anaweza kuwa yuko katika age ndogo, kwa mfano hizo ambazo tunazungumzia ni potential, kina sijui Lamine Yamal miaka 17, 16 hawajaingia kwenye professional kusajiliwa, lakini akapata nafasi ya kucheza, kina Rooney kuna miaka 15, 16. So hiyo ni prime, ni kweli, na mimi nakubaliana na wewe.
Kwa sababu unajua ukienda kwenye trials sasa hivi wanaenda kuangalia nini?
But
Sio? Ambacho hawawezi kukitaka au ni wanaweza kukitaka na wakakikosa bila wewe kwenda kufanya trial.
ndio maana nikasema kuna options, sio?
Si unaelewa nachokiuliza?
Inawezekana, hatujui pia
Na tukumbuke na Mpanzu na ufundi wake naye alienda trial Ubelgiji.
age
Kwa kama yeye na ufundi wake
Alienda kwenye age gani? Mpanzu ana age gani?
ngapi?
ana 24.
Alienda trial gani?
Si mwaka jana tu hiyo 24.
Kabla hajasajiliwa na Simba si anaenda kwenye trial akashinda
It's true also. Sasa kumbe ngoja, nani Wilson?
24.
Kumbe tunakubaliana kama wachezaji wengi kutoka Afrika hata kwenye hiyo age wanaweza kufanya trial.
Mpanzu ana miaka, Mpanzu kazaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2002 na miaka 23.
Am I right or wrong? 23. Kwa hiyo ina maana ni mitatu zaidi ya nani?
Still bado anaweza akaenda kwenye trial.
Miaka 23.
Still bado anaweza kwenda.
Kwa sababu
Na aliambiwa fitness yake iko chini sana.
because we had we tuna before tulikuwa tuna under 23.
Yeah.
Ile team age is
Chini ya umri 23.
under 23. So means ina maana ni trial sawa.
Kwa kitu
Kwa maana hiyo kama iko kama ni ila mimi nachofahamu mchezaji anatoka Afrika
Mara nyingi wanamkagua.
ni lazima akaguliwe. Kwani hapa tujue kuona wachezaji ambao wametoka nje tukasema hivi wako kwa trial kwamba tuna
Fontaine wameleta wachezaji 10 kutoka Nigeria wako trial pale Manyara.
tutakuja sinema, tutakuwa wanacheza sinema.
Morogoro hapo. 10 kutoka Nigeria wako trial.
Labda wanataka kujiridhisha kwa sababu hawajawaona. Kwa hiyo nirudi kwenye ile hoja ya Kibu.
Wachezaji 10 wanatoka nchi moja, una mambo gani?
Wote Nigeria hao.
Wachezaji
Umeona eh?
10
kutoka nchi moja.
Wale waliingia makubaliano.
wametoka Nigeria
Eh?
Waliingia makubaliano Fountain Gate na
na City FC ya pale ya Nigeria.
ya Nigeria. Kwa hiyo wana makubaliano ya kubadilishana wachezaji.
Na ni kama ile timu ya Bel, ni kama Lokeren, eh?
Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Ni kama Lokeren inaweza kutoa wachezaji hata 10 eh?
Kawaida 10 shehe. Majidi naye bwana.
No, wale ngoja.
Mnashangaa 10 wakati klabu zetu za Simba na Yanga zikienda kutafuta vijana na kuja hadi watumie huko. Mnashangaa 10 wa Nigeria jamani.
Hadi 10 timu moja wewe.
10 kwa Premier League.
Eh? Si vijana?
Premier League.
Unataka kumalizia Bisaya, tunaona muda dakika zinakimbia.
Nilikuwa namalizia. Kwa hiyo hata ukisema msimu huu uliomalizika timu iangalie performance ya Kibu ambayo itampa tiketi ya Ulaya, unapata tabu, au Marekani. Kwa ligi kuu unaona nadhani sijui amefunga goli moja sijui. Kwenye klabu bingwa ndo at least ana magoli 3 na timu imefika finali. Kwenye CV hiyo unaweza ukamfanya ajifiche, lakini ukimkagua as a player unaona kuna vitu anapungua. Kwa hiyo ndio maana nikasema Simba uiangalie hii ya Kibu. Sidhani kama anakuwa na uwezo zaidi ya huu. Kuna ofa ilikuja nasikia ya MC Alger dola 200,000 za Kimarekani sawa na milioni 500, Simba wakawa wameipiga chini. Kwa namna Simba wanavyotaka kwenda mbele, sidhani kama Kibu ni mtu ambaye anaweza kuwavusha zaidi hapo.
Bana hiyo tena hiyo ukirudi tu.
Kiungo.
Sawa.
Sawa, tukirudi tutaizungumza maestro, nimekuelewa.
Na kitu nataka niongezee hapo.
Sawa, mimi nataka nikuhabarishe bwana, bando la siku ambalo unalipata kutoka Selcom Pesa hivi sasa 5 kwa jero kwa shilingi 500 tu unapata miamala mitano masaa 24, lakini bando la wiki nalizungumzia wiki boost kwa shilingi 2500 tu unapata miamala 35 kwa wiki nzima. Bando la mwezi hello mwezi kwa shilingi 10500 tu unapata miamala 150 kwa mwezi mzima. Faida ziko nyingi sana ukitumia Selcom Pesa. Cha kukushauri hivi sasa ni kwamba unaweza kupiga simu bure.
Bure kupitia 0800 71 48 80 au social media ukitutafuta tunatumia kwa jina moja tu la Selcom Pesa. Tutafute Instagram, Twitter, TikTok na kote tunapatikana vizuri kabisa. Hii ni Selcom Pesa, mkombozi wako.
EFM, Nembo ya Taifa.
Uniambie kitu.